Tatizo kwenye Facebook, kila mtu amekuwa ni mwanahabari. Akiona mtoto amebakwa atabandika picha.
Baraza la Habari Tanzania MCT wametakiwa kuthamini michango na mawazo ya wanahabari na kuyafanyia kazi ili kukabiliana vyema na changamoto za taasisi ya habari zinazoshusha hadhi na thamani tasnia hiyo. Katika siku za karibuni, tasnia hii imekuwa ikipata changamoto za kisheria na sera zinazodaiwa kukwaza maendeleo ya tasnia.
Changamoto za MCT kwa kweli ni nyingi. Ni nyingi, lakini changamoto ya kwanza ni rasilimali fedha. Kwa sababu toka MCT ilipoanzishwa imekuwa ikitegemea wafadhili. Sasa kama ambavyo imezungumzwa hapa, mwaka 2014 15 wafadhili waligoma kutoa fedha na MCT ililala kabisa. Sasa nimetoa angalizo kwa secretariat ya kwamba mwaka ujao watoe taarifa, tutoe taarifa kwa mkutano mkuu, nini cha kufanya ili tuondokane na utegemezi.
Kutokana na changamoto zinazojitokeza kwa tasnia hii, kuna umuhimu kwa taasisi mbalimbali za kihabari kutoa elimu kwa wanahabari ili kuwawezesha wanahabari hao kufanya kazi kwa kufuata sheria na taratibu zinazotakiwa.
Wakati mwingine sheria haibani kwa kiwango hicho, isipokuwa wanahabari wetu wanatindikiwa uelewa kidogo wa swala la sheria. Kwa hiyo nilidhani kwamba tunahitaji kutoa mafunzo ya mara kwa mara kuwaeleza waandishi wa habari wetu kwamba ni wapi wanapoweza kufanya kazi zao kwa usahihi. Kwa mfano, ili eneo la kashfa, ukisoma kifungu cha 38 na 39 cha sheria ya huduma za vyombo vya habari, ni Tanzania pekee, na ninarudia, ni Tanzania pekee ambapo sheria imetamka kwamba mwanahabari akipata taarifa kutoka kwa vyanzo sahihi ambavyo ni pamoja na watumishi wa umma wa serikali, basi hata kama habari hizo ni za uongo hawezi kushtakiwa kwa kashfa. Sheria inasema kabisa, hata kama habari hizo ni za uongo, mwanahabari hawezi kushtakiwa kwa kuchapisha kashfa.
Kwa upande wao, wanahabari kutoka maeneo mbalimbali walitoa ushauri wao juu ya sheria na sera ambazo bado ni kandamizi kwa vyombo vya habari.
Tasnia ya habari ni muhimili ambao unajitegemea, na ni muhimili ambao unajitegemea kwa maana ni watu ambao wanafanya kazi ya kusaidia jamii. Naweza nikasema uandishi wa habari ni wito, kwa sababu kazi wanaofanya waandishi wa habari, tunafanya kazi kubwa sana na ambayo ni hatari, kwa sababu tunaona pia mwandishi wa habari akipotosha taarifa anakuwa ameliangamiza taifa.
Ni kweli kuna malalamiko kwa wadau mbalimbali wa habari wakiziona sheria za habari ama sheria zinazosimamia tasnia ya habari kwamba ni sheria kandamizi, na kwa namna fulani unaweza kukiri hilo kutokana na visa, kutokana na mikasa ambayo inawakuta waandishi wa habari.
Sasa mwandishi wa habari hutaki tena kujionea huruma na kusema kwamba sasa mimi kama mwandishi wa habari siwezi kwenda. Hapana, nenda mahakamani, nenda katoa ushahidi kwa kile ambacho kimetokea, usiogope, kwa sababu utakaposema ukweli utafahamika.
Waandishi hao wamekamilisha mkutano wao wa 20 wa MCT hapa Zanzibar, wakishauri kuingiza online TV katika wanachama ili kuwajengea uwezo na kuwaletea ufanisi katika tasnia ya habari.
Na kwa muktadha wa MCT, zile kazi bora za waandishi, tukipata online media, tukipata online platform zetu, MC, kwa maana MCT, kazi zote zilizopata kuingia, matukio yote yanapata kuingia yanakuwa yanaonekana online na watu wanafanya reference na kusoma na kusoma, na itabaki kwa miaka mingi mingi mingine.